Ukizungumza masuala ya kuliombea taifa ni unafiki kwa haya majira, kwa sababu hauwezi ukaliponya taifa ikiwa mikono ya viongozi na wenye mamlaka inanuka damu. Hakuna maombi ambayo yanaweza kukubalika mbele za Mungu. Kwa mwache unafiki manabii na mitume kwa haya majira. Huu muda sio muda wa kusema kwamba nalitubia taifa, ni kuambia waumini wafunge kwa ajili ya kuliombea taifa. Huu ni unafiki. Hai. Lakini nina neno moja ambalo nimeona leo na mimi nizungumze kwa watu wa Mungu. Mimi nina neno moja ambalo nataka niseme na Watanzania. Neno langu ni hili. Ninapata shida kuona kwamba kuna watumishi wa Mungu ama manabii na wachungaji, makanisa ambayo ninataka nizungumze nayo. Kuna baadhi ya wachungaji na makanisa na manabii wenye makanisa makubwa ambao wamejikita bado wana speech za kinafiki. Mimi nazungumza sasa hapa na viongozi wa dini kama mtumishi wa Mungu. Tuache unafiki katika taifa la Tanzania na tuache kujipendekeza katika serikali. Tafadhali sana, kama mtumishi wa Mungu, usikilize ujumbe wewe ambaye uliopo kuna hivyo nitazama mahali ulipo. Naongea na wachungaji, naongea na watu wa Mungu, waimbaji, naongea na manabii, mitume, watu ambao mnamiliki makanisa, mnaongoza makanisa. Tuache unafiki kwenye majira haya, turudi kwenye msingi halisi. Kumekuwepo na viongozi wa dini, kumekuwepo na wachungaji, manabii wanatangaza muda wa kuliombea taifa, kwamba taifa wanatubu, taifa wanatubu kwa ajili yao, wanafanya maombi ya kulitubisha taifa, yani wanalitubisha taifa, wanatubu kwa ajili ya taifa kanisa, taifa lipate msamaha wa Mungu kwa yale ambayo yametokea, kwa maafa, mauaji, mateso yaliyotokea. Kwa hiyo viongozi wa kidini, manabii, wanatoa muda wao na kuwashirikisha washirika wao ya kwamba waingie kwenye maombi ya kutubu kwa ajili ya taifa ama kulitubisha taifa kwamba limetenda uovu, limeingia katika laana. Sasa huu ni unafiki wa wachungaji na manabii, na mimi waga ni mkweli tu, nazungumza ukweli, lazima tuusimamie kwa sababu ndio ukweli unatakiwa kusimamiwa. Ukizungumza masuala ya kuliombea taifa ni unafiki kwa haya majira, kwa sababu hauwezi ukaliponya taifa ikiwa mikono ya viongozi na wenye mamlaka inanuka damu. Hakuna maombi ambayo yanaweza kukubalika mbele za Mungu. Kwa mwache unafiki manabii na mitume kwa haya majira. Huu muda sio muda wa kusema kwamba nalitubia taifa, ni kuambia waumini wafunge kwa ajili ya kuliombea taifa. Huu ni unafiki. Hayo maombi hayawezi kupokelewa, kwa sababu ili taifa liponywe, lazima viongozi na wenye mamlaka waweze kunawa, kutubu wao wenyewe, wakubaliane wao wenyewe. Wanatakiwa kuomba msamaha, watubu, waombe msamaha kwa wananchi na waombe msamaha kwa Mungu. Ndiyo taifa hili linaweza kuwa salama. Kama hawana wao wenyewe hata mentality kichwani mwao, kama viongozi wenye mamlaka wanaona wako sawa kwa yale ambayo yanaendelea, kama watawala wenye mamlaka, hakuna maombi ya mchungaji yoyote ya kanisa lolote ambayo yanaweza kapenya mbele za Mungu kwa ajili ya kulitubia taifa, kwa ajili ya kuliombea msamaha taifa, kwa ajili ya kulifanya ili taifa lisikuchukiwa na Mungu ama kulaaniwa na Mungu. Kwa hiyo maombi yoyote ambayo mnataka kuliombea hili taifa lazima yaambatane ukweli wa mioyo ya watawala wenye mamlaka, watambue makosa walioyafanya mpaka tumefikia kwenye mfumo huu wa umwagaji wa damu. Kwa hiyo hakuna maombi ambayo yatapokelewa. Mimi nataka nizungumze maneno haya. Kwa hiyo hakuna maombi ambayo yatapokelewa. Mimi nataka nizungumze maneno haya kidogo kwa viongozi wa dini. Maombi ya toba hayawezi kumpendeza Mungu kama mikono ya watawala imejaa damu za wasio na hatia. Watu wanaweza kufunga, kulia na kupiga magoti, kama wanaoongoza hawajawahi kukiri dhambi zao. Toba hiyo inakuwa kama wimbo mtupu, maneno bila moyo. Ndiyo. Kwa hiyo hizo toba ambazo mnazosema tunaliombea taifa, tunatubu kwa ajili ya taifa, inakuwa ni makelele mbele za Mungu ikiwa wao watawala wenyewe hawajaamua kukiri kwa mioyo yao kwamba wamekosea, wamejikwaa. Hayo maombi ni makelele mbele za Mungu. Taifa hili litaendelea kulaaniwa, taifa hili litaendelea kupoteza mwelekeo. Lakini pia Biblia haijawahi kusema taifa linaweza kuponywa kwa kufunga tu, bali kwa kutenda haki. Kwa naomba niongee na watumishi wa Mungu, manabii mnaochosha waumini wenu kwamba tufunge na kuliombea taifa. Kwa naomba mnielewe hilo. Taifa halijawahi kuponywa kwa kuliombea tu au kwa kufunga tu, bali kwa kutenda haki. Kwa hiyo taifa halijawahi kuponywa kwa maombi, taifa halijawahi kuponywa kwa kufunga, isipokuwa taifa linaweza kuponywa pale ambapo kutakuwa na haki katika taifa. Kwa taifa haliwezi kuponywa manabii na mitume mnaowasumbua waumini wenu kwamba wafunge kwa ajili ya kutubia taifa, kama viongozi wenyewe, viongozi wa kiserikali, viongozi wenye mamlaka hawajaweza kutambua makosa waliyofanya, maombi yenu ni makelele. Kwa hiyo taifa halijawahi kuponywa kwa maombi au kwa kufunga tu, isipokuwa lazima kurudi kwenye haki, wapate haki ya taifa. Taifa, viongozi watende haki, watawala watende haki, Watawala watende haki, ndipo hayo maombi yatapokelewa mbele za Mungu. Lakini ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili 7:14 inasema hivi: ikiwa watu wangu watakao walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia za mbaya, ndipo nitawasikia kutoka mbinguni na nitawasamehe dhambi zao. Kwa kumbe kama viongozi wa kiserikali hawajakubali kutubu, kuacha uovu, kuacha vitu kadha wa kadha vinavyolitesa taifa, kwa lazima upate kuelewa hili kwamba hawataweza kuliponya taifa. Kwa kumbe kuna ulazima kwanza, lazima viongozi wa kiserikali waweze kukubaliana kwamba watubu wao wenyewe, wenye mamlaka watubu wao wenyewe, ndipo toba ya taifa inaweza ikapatikana. Suluhisho la Mungu kuliokoa ama kulisamehe taifa linaweza kupatikana. Kwa hiyo lazima hivi. Kwa hiyo taifa haliwezi kuponywa kwa maombi tu. Lazima niwaeleze manabii, mitume, tuache unafiki kuwachosha watu wa nini? Kuwachosha watu washirika wetu. Tusiwachoshe. Lakini tatizo ni kwamba wengi wanataka kuomba bila kuacha njia mbaya. Wanataka taifa lipone, lakini hawataki kukubali kosa. Unaona kama watawala hawataki kukubali kosa. Kwa kazi ya taifa, ili watawala, ili taifa lipate kupona, lazima wakubali makosa yao. Wanataka baraka lakini wanakataa haki na ukweli. Yaani wanataka amani katika taifa lakini kiukweli hawataki haki. Kwa kama taifa lazima tukubali haki kwanza. Tukubali haki kwanza, ndipo mambo mengine yanaweza kuendelea na kutendeka. Hatuwezi kuhitaji baraka za Mungu, hatuwezi kuhitaji amani katika taifa kama haki haipo. Kwa lazima viongozi wa dini tusiwachoshe waumini kuambia tufunge tuombe. Ni makosa na ni unafiki mbele za Bwana na kushindwa kusimama kwenye nafasi zetu. Kwa lazima tuweze kuelewana hivyo viongozi. Bila toba taifa linateseka. Ndio kabisa. Nchi haiwezi kuponywa kama mizizi ya uovu inatoka juu. Viongozi wakikataa toba, damu itaendelea kulia ardhini na Mungu hatasikia kilio cha walio chini. Nimeelewa vizuri? Manabii wa kweli walilia kwa mataifa yao, lakini pia walikemea wafalme. Lakini leo wachungaji mnakemea wafalme. Mmesinyaa, mmeficha mikia. Nadhani mimi ni miongoni mwa Watanzania ambao nimesimama mapema sana. Watu wakisema mtumishi, mbona sasa hivi uongei? Nimeshamaliza kabisa, si nishanawa katika taifa hili muda mrefu kabla ya hapa. Watu wanaonifuatilia wanafahamu vizuri. Umeelewa? Samueli alimkemea Sauli. Kwa lazima upate kuelewa. Nazaria alimkemea Daudi. Ndio, nisikilize vizuri. Elia alimkemea Ahabu. Leo wachungaji wengi wanaogopa wakuu kuliko Mungu. Wamegeuka wafalme wa madhabahu tu, si watumishi wa kweli. Ndio, wanaona damu inamwagika lakini wanasema tutaombea tu. Huo ndio unafiki unapofusha taifa. Yaani wanaona damu inamwagika. Ndio viongozi wa kidini, wachungaji, manabii, mpaka leo unafiki ambao unapofusha taifa. Damu zinamwagika lakini wanaongea tutaliombea, tuingie kwenye maombi, tuingie tuliombea taifa. Hauwezi ukaliombea taifa. Tuko kwenye maombi, tumeungana sisi manabii na mitume kuliombea taifa. Huu ni unafiki ambao umepofusha taifa na ndio imefika hapa. Ndio maana mimi huwaga nazungumza sana na viongozi wa kidini. Tuache unafiki. Tanzania, wachungaji, manabii, njaa zitatuua. Tunashindwa kusimamia ukweli mpaka taifa tunafikia hapa, damu zinamwagika. Kwa hiyo lazima turejee kwenye nafasi zetu kukataa uovu. Mungu husikia toba ya kweli, si kelele za uoga, bali kilio cha mioyo iliyovunjika. Maombi yatakubaliwa tu pale viongozi na watu watakapokiri makosa yao kwa unyenyekevu na kurejesha haki kwa walioonewa na kwa Watanzania. Maombi ya toba katika taifa hili ili lisamehewe, viongozi lazima watambue, wakiri wao wenyewe makosa yao walioyatenda. Hawawezi kujingatua kwenye mapigo ya taifa lao. Hawawezi kujingatua kwenye kulaumiwa ikiwa hawajajitokeza hadharani kwamba tumekosea. Ukizungumza masuala ya kuliombea taifa ni unafiki kwa haya majira, kwa sababu hauwezi ukaliponya taifa ikiwa mikono ya viongozi na wenye mamlaka inanuka damu. Hakuna maombi ambayo yanaweza kukubalika mbele za Mungu. Kwa mwache unafiki manabii na mitume kwa haya majira. Huu muda sio muda wa kusema kwamba nalitubia taifa, ni kuambia waumini wafunge kwa ajili ya kuliombea taifa. Huu ni unafiki. Hayo maombi hayawezi kupokelewa, kwa sababu ili taifa liponywe, lazima viongozi na wenye mamlaka waweze kunawa, kutubu wao wenyewe, wakubaliane wao wenyewe. Wanatakiwa kuomba msamaha, watubu, waombe msamaha kwa wananchi na waombe msamaha kwa Mungu.
Ndiyo taifa hili linaweza kuwa salama. Kama hawana wao wenyewe hata mentality kichwani mwao, kama viongozi wenye mamlaka wanaona wako sawa kwa yale ambayo yanaendelea kama watawala wenye mamlaka. Hakuna maombi ya mchungaji yoyote ya kanisa lolote ambayo yanaweza kapenya mbele za Mungu kwa ajili ya kulitubia taifa, kwa ajili ya kuliombea msamaha taifa, kwa ajili ya kulifanya ili taifa lisiendelee kuchukiwa na Mungu ama kulaaniwa na Mungu. Kwa hiyo maombi yoyote ambayo mnataka kuliombea hili taifa lazima yaambatane na ukweli wa mioyo ya watawala wenye mamlaka, watambue makosa walioyafanya mpaka tumefikia kwenye mfumo huu wa umwagaji wa damu. Kwa hiyo hakuna maombi ambayo yatapokelewa.